Hatimaye Ibraah kutoka Konde Gang amefunguka sababu nzito ambazo zinaumiza sana ambazo zimemfanya yeye aweze kutaka kuterminate mkataba wake kutoka pale Konde Gang na kuachana na Harmonize, na kikubwa zaidi ni kuhusiana hiyo bilioni 1. Sasa Ibraah anafunguka hapa na kutuambia kile ambacho kinaendelea.
Unajua mwisho wa siku haya ni maisha yangu mimi binafsi. Ukimuona mtu anazungumza hivyo huwezi kujua. Lakini mimi ninachoamini Mwijaku ana ukaribu sana na Harmonize, hajanisikiliza mimi pia. Kasikiliza upande mmoja. Na hata hivyo anavyoambiwa eti sijui Harmonize alitoa budget sijui ya copy and paste, ni swala la uongo, kwa sababu ni uongo, yani ni uongo. Na kama anaweza yeye Harmonize, kama kweli ana uhakika atoe au aongee chochote. Simtumi kuongea kwa sababu ni bro, ni mtu ambaye anamheshimu. Aongee chochote kwa sababu leo mimi naongea hivyo kwa sababu mashabiki wengi wa Harmonize wananiona labda mimi ni snitch, labda namsnitch mzee, au sitaki kubaki na yeye, sitaki tena kufanya kazi Konde Gang. Lakini sio ndo ambavyo ilivyo. Ni wampuuzie Mwijaku kama wanavyopuuza vitu vingine, kwa sababu alichokiongea hakina ukweli ndani yake. Hata leo pia nimewashukuru pia Watanzania, nimepost muda sio mrefu kwa sababu hela walichanga na wengine wanaendelea kuchanga. Haikuwa hela nyingi sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hata hiyo hela iliyopatikana imenisaidia leo. Mama yangu anaweza akaruhusiwa kati ya kesho kutwa hapo au siku zina, au next week, kwa sababu alikuwa ni mgonjwa, amefanyiwa upasuaji kwenye ziwa lake la upande wa kulia lilivimba, kwa hajulikani kama ni kansa au ni nini, kwa tayari ameshafanyiwa upasuaji. Namshukuru Mwenyezi Mungu amenusuru maisha ya mamangu. Hela ilikuwa inachangishwa kwa sababu ya hela ifike mengine yaendelee. Lakini mzazi ni mzazi kuterminate mkataba, lakini mzazi ni kitu cha umuhimu sana. So yeah, hela iliyopatikana kwa sababu nilikuwa nayo mimi the first time, nimeamua kumsaidia mamangu kwanza. Kama itapatikana ya kuterminate mikataba tutaterminate, kama itashindikana basi watabaki na wanachoona kuwa ni haki yao. Nitavizungumza kwa sababu vitu vingine naweza tukazungumza wakati viko nje ya uzungumzaji pia. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata baadhi ya watu na nimekaa baadhi ya watu viongozi wa serikali walinipigia wakanishauri kuniambia kwamba halitakiwi kwenda hivyo linavyoenda, kwa likifika kwenye serikali zitakuwa ni nzuri zaidi. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, ya nimefika, nimepelekea barua BASATA, so far kila kitu kitakuwa sawa.
Utakuwa umesikia vizuri kile ambacho Ibraah amekizungumza kuhusiana na yote ambayo yanaendelea, na tunafahamu kwamba Ibraah ameweza kuwaambia Watanzania kwamba mamake ni mgonjwa na inavyoonekana Harmonize ameshindwa kumsaidia mamake na Ibraah, na mpaka Ibraah akafikia hatua ya kupiga shows na kuomba msaada kwa Watanzania kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na of course kwa kile ambacho amekizungumza Ibraah ni kwamba mama yake kwa sasa hali yake ni nzuri kwa sababu ameruhusiwa kutoka hospitali na tayari kishafanyiwa upasuaji, na pesa ambazo zimeweza kusaidia ni kile kidogo ambacho Watanzania na mashabiki zake wameweza kumsaidia kwa kumchangia. Kwa hiyo tunaweza tukaona hili jambo namna gani liko serious sana kutokana na namna ambavyo watu pia walikuwa wanalichukulia. Unajua kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanahisi labda ni kiki ambayo Ibraah anaitengeneza na labda anataka kuonekana na kuzungumziwa na watu, lakini hii inaonyesha wazi kabisa kwamba Ibraah pamoja na Harmonize wapo kwenye ugomvi mzito sana ambao unahusisha tu mkataba ambao Ibraah yuko nao pale Konde Gang na yeye namna ambavyo anataka kuterminate na kuendelea na maisha yake. Lakini pia hii inaonyesha ni kwa kiasi gani ambavyo mtu unaweza ukawa uko chini ya lebo lakini ukakosa pia msaada. Sasa hii ndio tafsiri, kwa sababu Ibraah hapa anachokizungumzia ni namna ambavyo mama yake amepata huo ugonjwa na pesa ambazo zimeweza kutumika na hizo pesa ambazo alikuwa amechangisha kwa ajili ya kuterminate mkataba. Kwa hiyo akaona kabla ya kwenda kuterminate mkataba ni bora aende kumtibia mama yake. Sasa ukiangalia vizuri kwa young generation ambazo labda zinatamani kuwa chini ya lebo, ni kama kuna taswira fulani hivi ambayo inatengenezwa, na taswira hiyo pia inaonekana namna ambavyo watu wanaishi kwenye hizo record label, kwa sababu ni kama unatakiwa uwe kwenye lebo lakini utajisaidia wewe kila kitu ambacho unatakiwa kukifanya kwenye maisha yako. Labda lebo itahusika tu na kusapoti kazi zako, labda na kusapoti ukiwa unataka kushoot video na project zingine ambazo zinakuwa zinahusisha lebo, lakini mambo ya kifamilia labda ndio unatakiwa ujitegemee mwenyewe, kwa sababu tumekiona hiki kwa Ibraah. Kwa mujibu wa maelezo yake inaonyesha wazi kabisa kwamba kama lebo ingekuwa ina mahusiano mazuri na yeye, maana yake ni kwamba asingekosa pesa ya kuweza kumtibia mama yake. Na anazungumza kabisa kwamba kulikuwa kuna kiasi fulani cha pesa ambacho alikuwa anamdai Harmonize, lakini Harmonize kashindwa kumpa. Imagine, hiko ni kiasi ambacho alikuwa anamdai Harmonize. Sasa tukizungumzia tu ule utu wa kutoa pesa na kumpatia msanii wako ili afanye kitu fulani, na wenyewe unakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ukiangalia vizuri ni kama kwenye hizi lebo, baadhi ya lebo hatujui kwamba maisha yao pia yanakuwa yana ugumu fulani hivi, kwa sababu kuna vitu ambavyo wanavikosa. Hata mtu anapokuwa na shida anashindwa kwenda kulilia mahara fulani. Kwa nini? Kwa sababu lebo inakuwa inambana pakubwa sana. So Ibraah ameamua kuonyesha wazi kabisa kwamba pamoja na yote ambayo yanaendelea, lakini yeye na Harmonize hawako sawa kutokana na hiki ambacho kimetokea, ingawa yeye anamkubali Harmonize, anakubali kile anachokifanya as a brother, lakini watu wengi pia wameshangazwa kwamba inawezekanaje Harmonize na mbwembwe zote ambazo tunaziona kwenye mitandao ya kijamii na maisha yake anashindwa kumsaidia Ibraah pesa ya kuweza kumtibia mama yake, kwa sababu kama ni msanii ambaye yupo kwenye lebo, basi unaweza kuongea naye tu kwamba okay fine, tuna nakusaidia hiki kiasi, basi utakatwa. Ilikuwa hivyo tu, simple and clear kwamba utarejesha taratibu. Lakini pia Ibraah anamdai Harmonize. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba yani kama Harmonize ameshindwa kumsaidia Ibraah, je, ataweza kumlipa pesa ambazo anamdai? Kwa hiyo hiko ndio kitu pekee ambacho mashabiki wengi wameendelea kuzungumza, na wengine sasa wanaanza kumuelewa Ibraah na kuna wengine bado hawajamuelewa Ibraah. Kwa hiyo ni tough fulani tu. Kwa mimi kiukweli namuonea sana huruma Ibraah ikiwa anataka kutoka pale, na maneno ambayo ameshazungumza umeyasikiliza hapo, inazidi kuonyesha kabisa kwamba kuna kitu hakipo sawa. Lakini pia tumuombee hata kama akitoka basi asikutane na hizo figisu za hapa na pale, aweze kufanya muziki wake tu vizuri, kwa sababu tunafahamu muziki wa Tanzania kweli unahitaji vita. Yani Diamond alishawahi kuimba akasema muziki vita. Kwa hiyo ni vita haswa ambayo inapiganiwa hapa na kila mmoja anapigania ugari wake. So Harmonize kashindwa kumsaidia Ibraah ili aweze kwenda kumtibia mamake, ndio kitu pekee ambacho kimekuwa kikizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na Ibraah yuko serious na jambo lake, anataka tu kuterminate mkataba wake aendelee na mambo mengine. Lakini pia kuna point ya msingi ambayo ameizungumza akasema kama atashindwa kulipia hiyo pesa ya kuterminate mkataba, basi watakachoona ambacho wanatakiwa kubaki nacho watakichukua. Kwa hiyo hicho ambacho watabaki nacho tunaamini zitakuwa ni zile platform ambazo Ibraah aliweza kufunguliwa akiwa pale kwenye lebo ya Konde Gang, na hapo tunazungumzia platform ya YouTube, Instagram, Boomplay yuko, Audiomack, labda yote itabidi ayaache hapo kwenye lebo nzima ya Konde Gang. Lakini kwa ufupi zaidi, Ibraah amesema atazungumza zaidi baada ya mambo yote hayo kukamilika, kwa sababu tayari keshamshtaki Harmonize kwa walezi ambao ni BASATA. Ingawa pia tumesikia kwenye bunge watu wanalalamikia BASATA, wabunge wameibua hoja, wanasema BASATA haiwasaidii wasanii. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tutaendelea kuyafuatilia na wewe utaendelea kuyapata hapa kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch.